Mafanikio, changamoto na kustaafu mapema kwa wachezaji NYOTA wa BRAZIL. BRAZIL ni taifa linalojulikana kwa upendo wake mkubwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Hakuna timu nyingine duniani inayoweza kujivunia historia ndefu yenye mafanikio kama timu ya taifa ya BRAZIL, maarufu kama Selecao Canarinha. Tangu kuanzishwa kwake, timu ya BRAZIL imeweza kuwa kipenzi cha mashabiki wa soka kutokana na mtindo wake wa kipekee wa kucheza unaojulikana kama Joga Bonito au mchezo mzuri. Hata hivyo, licha ya mafanikio makubwa uwanjani, timu hii imekumbwa pia na changamoto mbalimbali, zikiwemo changamoto za wachezaji wake NYOTA kama Adriano, Kaká na Ronaldinho ambao walistaafu mapema kutokana na sababu mbalimbali. Karibu kwenye kituo chetu cha YouTube. Mimi naitwa Baya Kimwehola na hii ni Mwanzo Mpya. Usisahau kushiriki nasi kwa kubonyeza subscribe button na kushare kwa wengine. Timu ya taifa ya BRAZIL ilicheza mechi yake ya kwanza ya kimataifa mnamo tarehe 21 Julai mwaka 1914 dhidi ya Argentina. Tangu wakati huo, BRAZIL imekuwa na historia tajiri yenye mafanikio ya kipekee katika michuano ya mpira wa miguu duniani. Timu hii imefanikiwa kushinda kombe la dunia mara tano, yaani mwaka 1958, mwaka 1962, mwaka 1970, mwaka 1994 na mwaka 2002, na hivyo kuifanya kuwa nchi yenye ushindi mwingi zaidi katika historia ya michuano hiyo. BRAZIL pia imeshinda Copa America mara 9, ikiwa ni pamoja na matoleo ya hivi karibuni kama yale ya 2004, 2007 na 2019. Mbali na michuano hiyo mikubwa, BRAZIL imeonyesha ubora wake katika kombe la shirikisho la FIFA, yani FIFA Federation Cup, ambapo wamechukua ubingwa mara 4. Mtindo wa soka la BRAZIL unajulikana kwa mbinu za kiufundi, kasi na ubunifu wa hali ya juu. Timu hii imezalisha wachezaji wengi wenye vipaji vya kipekee kama Pele, Zico, Romario, Ronaldo Nazario, Ronaldinho, Kaká na Neymar. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wameweka alama kubwa katika historia ya soka duniani. BRAZIL ilianza kupata mafanikio makubwa kwenye kombe la dunia mwaka 1958 huko Sweden, ikiongozwa na mchezaji kijana mwenye umri wa miaka 17, Pele. Waliendelea kutetea taji hilo mwaka 1962 huko Chile. Mwaka 1970 BRAZIL ilitwaa ubingwa kwa mara ya tatu ikiwa na kikosi kinachotambulika kama mojawapo ya kikosi bora zaidi katika historia ya soka, kikiongozwa na Pele, Carlos Alberto, Jairzinho na Tostao. Mwaka 1994 chini ya uongozi wa Romario na Bebeto, BRAZIL ilitwaa taji lake la nne la kombe la dunia huko Marekani. Hatimaye mwaka 2002 timu hiyo ilitwaa taji la tano nchini Korea Kusini na Japani kwa msaada wa NYOTA kama Ronaldo Nazario, Rivaldo na Ronaldinho. Ushindi wa Copa America na michuano mingine. BRAZIL pia imekuwa na mafanikio katika michuano ya Copa America na kombe la shirikisho la FIFA. Michuano hii imetoa fursa kwa timu hiyo kudhihirisha kuwa ina uwezo wa kushinda taji lolote, si tu kwenye kombe la dunia. Ushindi katika mashindano haya umethibitisha ubora wa wachezaji wa BRAZIL na mtindo wao wa kuvutia wa kucheza mpira wa miguu. Licha ya mafanikio haya makubwa, timu ya taifa ya BRAZIL imekabiliwa na changamoto mbalimbali, zikiwemo shinikizo kubwa la mafanikio, kwani BRAZIL inachukuliwa kama moja ya timu bora zaidi duniani na mashabiki wao wana matarajio makubwa kila wanaposhiriki michuano yoyote. Hili limekuwa chanzo cha shinikizo kubwa kwa wachezaji na makocha. Mfano halisi wakati wa kombe la dunia la mwaka 2014 ambapo BRAZIL alipoteza kwa kipigo cha kihistoria cha 7-1 dhidi ya Ujerumani kwenye nusu fainali. Kipigo hiki kilileta mshtuko mkubwa kwa taifa zima na kuwa pigo kwa urithi wa soka wa BRAZIL. Pili, changamoto za kiuchumi. BRAZIL imekuwa nchi inayokumbwa na matatizo ya kijamii kama vile umaskini, uhalifu na ukosefu wa ajira. Haya yameathiri wachezaji wengi ambao wanatoka kwenye familia maskini. Wachezaji kama Ronaldinho na Adriano walikuwa katika mazingira magumu, jambo lililowafanya washindwe kudumisha viwango vyao vya juu kwa muda mrefu. Vile vile, changamoto za kiafya na za kisaikolojia zimekuwa ni tatizo kubwa kwa wachezaji wa BRAZIL.
Wachezaji wengi wamekabiliwa na shinikizo la kuonyesha kiwango cha juu uwanjani, na wakati mwingine hili limesababisha msongo wa mawazo, haswa kwa wachezaji kama Adriano ambaye alikumbwa na masuala ya kisaikolojia baada ya kifo cha baba yake. Vivyo, kutokana na changamoto hizo kiujumla, hali imesababisha kustaafu mapema kwa wachezaji nyota kama vile Adriano, Kaká na Ronaldinho. Ingawa BRAZIL imewahi kutoa wachezaji wenye vipaji vya kipekee, baadhi yao walilazimika kustaafu mapema au walishindwa kudumu kwenye viwango vya juu kwa muda mrefu kutokana na sababu mbalimbali. Mfano, Adriano aliyetambulika kwa jina la utani The Emperor. Adriano alikuwa na uwezo wa kipekee kama mshambuliaji, akiwa na nguvu, kasi na uwezo wa kufunga mabao ya mbali. Adriano alionekana kama mrithi wa Ronaldo Nazario. Hata hivyo, maisha yake nje ya uwanja yalikuwa magumu, hasa baada ya kifo cha baba yake mnamo mwaka 2004. Tukio hili lilimpa msongo wa mawazo na kumwathiri kisaikolojia, jambo lililosababisha kupoteza nidhamu katika mazoezi na hatimaye kushuka kiwango. Huku ukimtazama Ricardo Kaká, yeye alikuwa mmoja wa wachezaji bora zaidi duniani kati ya mwaka 2005 na 2009. Aliibuka kuwa mchezaji bora wa dunia mwaka 2007, akashinda Ballon d'Or mbele ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Hata hivyo, majeraha ya mara kwa mara yalimfanya ashindwe kuendelea kudumu katika kiwango cha juu. Baada ya kuhamia Real Madrid mwaka 2009, alikumbwa na majeraha ya goti ambayo yalizuia uwezo wake. Hali hii ilimlazimisha kustaafu mapema kuliko ilivyotarajiwa. Wakati gwiji wa soka Ronaldinho, yeye alikuwa mchezaji ambaye alileta furaha na ubunifu uwanjani. Alikuwa na uwezo wa kumiliki mpira, pasi za ubunifu na mabao ya kuvutia. Alikuwa na miaka bora akiwa na FC Barcelona ambapo alishinda Ballon d'Or mwaka 2005. Hata hivyo, mtindo wake wa maisha ya anasa nje ya uwanja ulianza kuathiri utendaji wake na akaanza kushuka kiwango baada ya muda mfupi. Ronaldinho alikosa nidhamu inayohitajika kudumisha kiwango cha juu na hivyo kustaafu akiwa bado na uwezo wa kucheza. Ndiyo, hiyo ndiyo BRAZIL. Tuandikie maoni yako katika upande wa comment kuhusu makala hii na kukumbusha, ili uwe wa kwanza kupata sehemu ya makala hizi za michezo, inakubidi usubscribe chaneli yetu ili kuwa mwanafamilia. Asante.